Kiufundi zaidi. Ile pasi, achana na goli lenyewe kwanza.
Zile pasi duniani wanapigaga watu wachache sana. Afrika anapiga JJ Okocha.
Zile pasi za kisigino hizi.
Ile pasi. Ehe.
Ana ubusketi fulani.
Ah, yule Sergio Busquets au au mwite Michael Tanati.
Yaani anatoa anatoa anaiomba, afu anasogea kwenye
Nikaja kuangalia kweli kipindi mpira unatoka Selemani Mwalimu alikuwa bado yupo ndani. Maona mpira kipindi unarudi yani sasa kipa kwa huku dirisha dogo Na vilabu sasa hivi kila hatua vipewe hela.
anaweza akaenda kucheza. Ndio.
Kumbe hata ile sheria nayo ile ya goli nayo ilivunjwa. Ukimwangalia Aura anavyokimbia kila muda atakuwa na mruhusu. Alafu mwangalie jana Selemani Mwalimu alivyokuwa na kiwango bora. Mwangalie jana Selemani. Umeona? Yaani ukimwona yule Libasse anakurudisha nyuma kidogo kipindi Arjen Robben anacheza.
Hey.
Yaani Kante akirudi kwenye ubora wake. Wilson Nangu akirudi mapema.
Ndio.
Umeona? Kasari akirudi mapema. Angalia Ino akiwa na mpira. Ukija kuangalia ni jinsi ya usogeaji wake, unaona kweli hapa anatakiwa asogee. Haya wenyewe anakuambia baada ya Manchester United kushinda michezo minne, ladha ya ligi ya Uingereza imerudi.
Ladha imerudi.
Ladha ile kejeli Simba utashindwa kuelewa nani anacheza namba 7, nani anacheza 11, nani anacheza namba 10.
Kwa sababu aliyetoa ile pasi
Yaani itakuwa hivi. Yeah. Anakupa fupi, anakupa ndefu. Alafu ana asili ya uchangamfu.
anajua muda wa kutuma
Unajua Chagamba kwenye mchezo wa mpira kote duniani 6 na 8 watakiwa waendane hivi. Kuja kushika viatu aidha kwa Morris Abrahamu au kwa Ino. Akipatikana namba 8 aliyokuwa mzuri, yani yule Alassane Kante akirudi kwenye ubora wake, mimi nakwambia Chama anashika viatu. Maona sasa ile gepo lionekani kwa sababu tuna mbili tunaimba.
na KMC.
Na maneno tunapitiliza, tunaitaka dabi, tunatakiwa tuiangalie timu yetu na mapungufu wapi mpaka tuitake dabi.
Sasa Miraji, ngoja kabla
Hujamuona live. Sasa nenda kamrudie Guti kipindi chini hapa na mtu mmoja anaitwa Lidondo, alafu nenda kamwangalie Ino. Wakiwa tofauti rangi
kwanza ambayo Selemani Mwalimu alilipata, wapo wanaosema kwamba ile goli ni offside.
Ule mzigo. Na Selemani Mwalimu ukimwangalia kimbali akitokea pembeni unaweza akasema TNN. Ana vitu fulani hivi.
Mpaka ndugu yako kashtuka sasa leo.
Kuna vitu fulani alikuwa anafanya kama chogo.
Mimi nakupa taarifa njema ya kwamba pale MGen wanakupatia bima kulingana na changamoto ya kibima ambayo unaipitia wewe. Utapata bima kwa ajili ya chombo cha moto, magari pamoja na pikipiki, bajaji pia utapata bima yake, bila kusahau kwamba utapata bima kwa ajili ya makazi ama bima kwa ajili ya nyumba yako. Bima kwa ajili ya ukandarasi ama bima kwa ajili ya ujenzi pia inapatikana MGen, bila kusahau pia bima kwa ajili ya biashara ipo MGen. Wao wanakusubiri pale makao yao makuu Victoria Press, barabara Bagamoyo, floor namba 1 pale, wakupatie bima kulingana na kile ambacho utakihitaji, bila kusahau ya kwamba mawakala wa bima wanapatikana Tanzania nzima, hawa wakikusubiri wewe tu kwenda kukata bima kupitia wao. Kauga Kanzu Classic anayekupa muonekano nadhifu kabisa wa Kiislamu pamoja na kupamba maharusi wa kiume. Huyu anapatikana makao yake makuu jijini Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Tanga pamoja na Arusha. Lakini kwa pale Dodoma utawapata Masjid Gaddafi pamoja na Raha Leo. Serenity Sauna ambao wanapatikana Tabata Kinyerezi, wao wanakupatia mazoezi tiba kabla ya kuitafuta kinga. Hapa namaanisha kwamba wanakupatia huduma kama sauna, spa pamoja na massage. Lengo lao ni kukupa kinga kabla ya kuitafuta tiba, na wanakukinga dhidi ya magonjwa ya nyemelezi kwa kupitia huduma yao ya sauna. Niko stesheni na huyo unayemwona mbele yako ni Miraji mara moja Che Guevara, Umoja wa Mataifa, Dimitar Pantev. Wengine kule Ubelgiji wanamuita Captain. Lakini kuna mengi Miraji ambayo nakumbuka. Ibrahim Traore kutoka Zanzibar. Umeona hiyo imeandikwa t-shirt imeandikwa E Traore pale Zanzibar bandarini kabisa.
Hilo nalikubali hilo. Hilo nalikubali sana.
Miraji kwema lakini shwari.
Nalikubali sana. Alhamdulillah kwema. Namshukuru Mwenyezi Mungu shwari.
Barabara Mbande nzima lakini kuna foleni
Alhamdulillah, alhamdulillah. Kawaida.
kawaida.
Kule ukichelewa kuamka,
Sio mchezo.
utapachukia kule.
Kule utapachukia.
Uchelewe kuamka upande daladala alafu una haraka.
Utoke mida kama hii. We.
Ai ai ai.
Miraji, ile ya jana tuliyoiona ndo Simba ya maziwa na asali, ama ile ya jana Simba ndo inakuja taratibu, ama tuseme KMC kashajiishia yule?
Bado tumecheza vizuri lakini kuna baadhi ya maeneo bado hatupo sawa. Ukiangalia Steve Barker anaitafuta kwanza first 11 yake na kuna baadhi ya wachezaji wanawapa nafasi, lakini ukija kuangalia kuna baadhi ya wachezaji zile nafasi ambazo wanazopewa kwenye uchezaji wao unaona kabisa kama Wanapata changamoto kidogo, wanatoka kwenye nafasi.
Ndio.
Mmoja wapo namzungumzia kama Morris Abraham.
Kama kina nani?
Umeona, ukiangalia nafasi aliyopewa Morris Abraham, unaona kabisa Morris Abraham anatakiwa asogee mbele zaidi. Morris Abraham anacheza namba 8 kwa mchezo wa jana.
Ndio.
Lakini ukiangalia anavyokuwa na mpira Morris Abraham, jinsi anavyosogea na ule mpira au anavyopiga pasi zake, mwangalie Yusuf Kagoma. Wanakuwa mbali sana. Na kwa nini wanakuwa mbali? Kwa sababu Morris Abraham kila mpira anaopewa yeye anataka kusogea juu zaidi, anataka kuondoka nao zaidi.
Anataka kudrive kwanza.
Sasa kipindi ambacho anataka kuondoka nao zaidi, ile sio salama.
Ndio.
Umeona, kama mnaweza kushambuliwa kupitia kati, sio salama kwa sababu ya anamkimbia sana Yusuf Kagoma.
Sababu tayari kashapunguza namba Yusuf Kagoma.
Zipo pasi ambazo Chagamba huwezi ukamkimbia mwenzako. Angalia alivyoingia Ino Loemba, umeona eh? Kacheza ndani ya dakika chache, lakini mwangalie Ino Loemba alivyokuwa anafuatana na Yusuf Kagoma. Unajua kwa sababu gani?
Anakupa anarudisha tena. Sijajua.
Anajua kucheza kwenye lile eneo. Wakati gani nisogee na mpira, wakati gani nisisogee na mpira, lakini mpira uende wenyewe. Sasa Morris Abraham kila mpira anaopewa anataka kuondoka nao. Ndio maana ukija kuangalia kuna gap kubwa sana Yusuf Kagoma na Morris Abraham.
Kati yao hapa.
Sasa ile ni hatari kama KMC wanapitia kati. Maana yake wanakuwa wanapata urahisi sana kupita kati kwa sababu kuna gap ambalo wao wanaweza kulitengenezea mipango.
Kuna mtu kapungua. Ndio.
Maana yake kama wanaondoka watu wanne, wanao uwezo wa kupiga pasi mbili tatu asikabwe. Mpaka wanapofikia Yusuf Kagoma tayari wanajua kabisa tunamluka sehemu gani, tunakwenda kushoto, tunakwenda kulia, au hapa hapa tulazimishe faulo ya karibu.
Sawa sawa. Ama kulia.
Kwa hiyo Morris Abraham kiuhalisia anatakiwa acheze namba 10 au winga moja afinyie ndani, kwa sababu
Yani sio majukumu ya namba 8.
sio majukumu ya namba 8. Hajui wakati gani, hajui wakati gani asogee, hajui wakati gani mpira usogee, yeye abaki.
Asogee mbele. Yaani kuna wakati baki kwenye nafasi mpira uende.
Yaani aleti huo utofauti huo hauleti. Yaani yeye kila kipata mpira anataka kusogea nao wenyewe.
Kwa huyu ni mmoja kati ya ambao kwenye nafasi zao.
Yani lile gepu walionekani kwa sababu KMC walikuwa sana nyuma. Umeona, na walijua kabisa hatari ya Simba ipo wapi, ni kukimbia. Kwa sababu ukimwangalia Oura anakimbia sana, Libasi Agei anakimbia sana.
Ndio.
Umeona, Chama ndo mtengenezaji mipango. Kwa hiyo cha kufanya tukae nyuma, tulazimishe Simba wasikimbie na tuwalazimishe Simba wasifanye mipango kwenye zoni ya mwisho, wasitokee pembeni wala wasitokee kati. Ndio maana ukija kuangalia KMC ndani ya dakika zile 90, ingawa tumewafunga goli mbili, lakini walicheza kwa nidhamu sana kwenye idara ya kukaba.
Pamoja na kwamba mmewafunga.
Ingawa tumewafunga goli mbili, lakini walicheza nidhamu sana kwenye idara ya kukaba.
Miraji wacheza kwa nidhamu au nyie mlikuwa butu kwenye kushambulia?
Sio butu kwenye kushambulia. Unajua Simba kutengeneza nafasi ndio ubora wa Simba. Simba ambayo sisi tunaijua inaweza ikakufunga goli tatu ikatengeneza nafasi tano.
Maisha yake.
Sijui unanielewa?
Ndio.
Yaani ikakufunga goli tatu, acha zile tatu, alafu nafasi tano tukatengeneza, alafu zote tukapoteza. Hiyo ndio Simba sisi tunaijua. Lakini ile Simba goli moja nafasi moja, hiyo Champions League. Sio ligi ya NBC. Sasa goli mbili tunatengeneza nafasi. Ndio Simba ambayo tunaijua, tunaenda kuwakumbusha sasa kina Selemani Mwalimu. Tunaenda kuwakumbusha sasa kina Soa. Sio unanielewa bwana mmeona Simba sasa ilivyo. Sasa hizi katika nafasi tano tunazozipoteza, tunatakiwa sasa tufunge mbili. Maana yake na zile goli tatu tumpe mtu mkono. Kweli jana tumetengeneza nafasi nyingi.
Ndio.
Umeona?
Lakini matumizi
Ya Selemani Mwalimu ukiacha goli alilolifunga, lakini vile vile alipata vile vile nafasi mbili za wazi. Kuna nafasi kabla ya goli.
kabla hata goli lile. Ndio.
Kipindi cha kwanza itakiwa afunge goli mbili. Kuna mpira mmoja alitoka pembeni hivi, alikuwa anatafuta engo tu.
Yeye mwenyewe.
Ilikuwa kamba mzigo.
Yaani ule ambao alikuwa na driver amebakia na goalkeeper akaipiga nje. Ila Selemani Mwalimu Miraji.
Ilikuwa kamba.
Lakini Miraji, hebu tuzungumze kitu kimoja. Lile goli la kwanza ambao Selemani Mwalimu alilipata, wapo wanaosema kwamba ile goli ni offside.
Ule mzigo, ule mzigo wenyewe.
Ile offside.
Ila utulize akili. Utulize sana akili. Ule mpira kabla hujapigwa Selemani Mwalimu alikuwa kashazidi. Kipindi mpira unapigwa Selemani Mwalimu anarudi. Kwa hiyo kipindi ambacho ule mpira unarudi Selemani Mwalimu hayupo offside. Kwa hiyo unatakiwa uangalie tendo la kwanza lilikuwa wapi.
Wakati unapigwa alikuwa offside.
Mpira wakati unapigwa unaondoka, yule kopo tayari kashazidi. Kipindi unamfikia kipa Selemani Mwalimu kasharudi. Uwe na vipande kipindi ambacho tunaongelea unavionesha.
Waniruhusu Azam.
Basi kweli.
Utakuwa mtihani.
Nilikuwa sijui, nisamee mzee wangu. Nilikuwa sijui sheria zenu.
Sasa ngoja Miraji, kwa hiyo mmewanyonga vijana.
Wapi?
Umewanyonga goli la kwanza.
Ila uwezi ukamlaumu Lanzimeni, utulize sana akili. Unajua zipo offside ambazo unamnyoshia kidole Lanzimeni.
Kwamba hii mbona ya wazi umeiona mpaka urudie video.
Ile pale utulize sana akili. Kwa sababu hata mimi mwenyewe baada ya dakika 90 mpira kuisha, sikujua kama lile goli offside.
Ah, okay.
Sikujua lile goli offside. Sasa baada ya kusikia miruzi mingi, nikanyanyua mkonga, si unajua?
Au kapiga makao makuu.
Ongea na watu vizuri wakupe za ndani.
Ndio.
Nikanyanyua mkonga kwa wale wenye sheria zao.
Wakakuelewesha
Wakanielewesha vizuri, nikairudia na kuangalia kweli mzigo.
sheria uliambiwa na kile ulichokiona offside.
Na ule mzigo, mzigo kweli.
Kwa hiyo Miraji ile offside.
Kimtindo.
Na uishangilia.
Unajua Chagamba, ndio tunarudi pale pale. Umemwona yule Tule yule?
Ndio.
Yule naye anaweza akaja kupoteza nafasi.
Tule huyu center back yule. Kwa nini?
Anaweza akaja kupoteza nafasi.
Kwa nini?
Naye ni mzito sana. Mzito kwenye kukaba, mzito vile vile kwenye kuanzisha mashambulizi. Yaani ipo slow sana kwenye matukio yote mawili ipo slow. Kwenye ukabaji ni mzito kwenye kufikia kwenye yale matukio. Na vile vile anapokuwa kwenye umiliki wa mpira ni mzito kwenye kufanya maamuzi.
Ah, okay, ana wanao.
Ana wanao tofauti unavyomwona Wilson Nangu, Abdulrazak Hamza, umeona hata yule Kalabusha Mo. Kalabusha Mo shida yake ni kwenye ukabaji tu, speed ana, na akienda kukaba lazima ziwe faulo.
Moja. Paulo.
Lakini Kalabusha Mo ni mzuri sana kwenye kuanzisha mashambulizi. Kwanza apigagi back pass.
Ah, harudishi nyuma.
Arudishi nyuma. Karabu arudishi nyuma. Arudishi nyuma. Yeye akipata safari.
Twendeni mbele.
Yaani shida yake, jukumu lake la kwanza atimizi.
Kukaba.
Kukaba atimizi. Hiyo ndio shida yake. Speed ana, ukabaji wake sio mzuri. Lakini kwenye kuanzisha mashambulizi. Sasa ukimwangalia yule Tule, Bwana Ismaili ana shida mbili.
Ndio.
Mzito kufika kwenye matukio na mzito anapokuwa na mpira kuanzisha mashambulizi.
Ndio.
Sasa yule naye ajiangalie kama Wilson Nangu atapona kwa haraka, yule naye anapoteza namba.
Ndio. Akirudi.
Na mchezaji mwingine anaenda kupoteza namba, unamuona kabisa Abeli. Yaani Abeli mpaka mechi na KMC hajiamini. Anapoteza kabisa focus. Kuna mipira kama miwili hivi ilikopo inataka ilikopo, yani kama ndani ya box lakini kwa pembeni. Alikuwa anashindwa kuanza yeye. Yaani kumrahisishia kazi, umeona nani Lucien Deroki kama bwana upo salama, anajificha kabisa kwenye goli lake. Hajiamini kabisa.
Sio benchi Miraji.
Hapana. Hapana, pressure ya mechi tu. Unajua Chagamba, Simba na Yanga pressure kubwa ni kwetu sisi.
Nyie Simba.
Mashabiki.
Ah, mashabiki ndio mnapeleka pressure yani.
We,
Sasa Miraji, kuna jambo inabidi tuzungumze hapa. Kabla sijaenda kwenye
Tunanongwa. Tunanongwa sisi.
Nyie mashabiki.
Hatari.
Ndio mmemshusha kiwango mchezaji au?
Si pressure, kuna wengine hawawezi kuhimili. Yaani unakuta sometimes zile kelele afu yule yupo karibu na goli na uwanja wenyewe unauona kabisa, mtu akikuita tunasikia.
Mtakuita tu hivi unasikia.
Usiende, usiende, unakuta kweli kipa haendi afu anashindwa kufanya maamuzi.
Aendi.
Na huyo mtu anaambia siende, labda hata mpira hajui kipa atakiwa asogee umbali gani.
Kwa hiyo tunakubaliana ya kwamba Miraji mpaka kipindi cha kwanza kinaisha mmedhulumu.
Tumezulumu vipi sasa?
Goli la kwanza.
Hapana. Utulize akili. Unajua goli la kudhulumu lile ambalo linaonekana. Umeona?
Ambao mtu naliona hiyo.
Lile ni upate watu wanaojua zile sheria ndio watakutafsiria ule mzigo.
Kwa hata wewe ulivyoangalia mara ya kwanza ukaona mbona kama sio.
Hata mimi nimeangalia mara kwanza mzigo niliona sio. Yaani kitu ambacho mimi nachokuthibitishia, nimewapigia wenye sheria zao.
Ndio akakufahamisha.
Ndio wakanifanania, ndo wakanifahamisha. Mara moja ipo hivi, ipo hivi, ipo hivi, ipo hivi, ipo hivi. Nikaja kuangalia kweli kipindi mpira unatoka Selemani Mwalimu alikuwa bado yupo ndani. Umeona mpira kipindi unarudi yani sasa kipa kashaucheza ndo unakuja, Selemani Mwalimu kashaibia.
Ndio akaja kuitapa.
Ndo akaja kuiscore. Kwa hiyo mzigo ukiuangalia ule
Lakini Miraji, kuna namna mimi nimeona kiuchezaji Simba imebadilika. Sasa sijua kama ni KMC yani
baadhi ya wachezaji. Umeona na Steve Barker bado anatafuta first 11 yake, na kuna baadhi ya style anataka umeona Simba icheze. Ukimwangalia umemwona Libas Gay, alafu mwangalie Oura. Umeliona lile goli la pili?
Lile goli la pili tusizungumzie kwanza Miraji, zungumzie unachozungumzia kwanza.
Kuna kitu nataka nikwambie. Umeona lile goli la pili?
Sawa, twende.
Hao wote walikuwa pembeni. Jiulize huyu huko alifuata nini? Kuna kipindi Simba Utashindwa kuelewa nani anacheza namba 7, nani anacheza 11, nani anacheza namba 10.
Kwa sababu aliyetoa ile pasi alikuwa ni namba
Yaani itakuwa hivi. Katokea upande ule ule wa Aula, wa nani, wa Libasegei. Si Aula kaipiga kisigino ile baba.
kaipiga kisigino kairudisha hivi.
Unataka kujisaulisha kama dinyo ile.
Alafu ikaja kapigwa bunge la bomba.
Kama dinyo ile, kwa sababu ilipigwa pasi moja fupi hivi. Afu mwanamume akaja, afu alivyoigusa ile kisigino ule mpira kama aliubetua hivi.
Afu mtu akaigusia tena. Ukanyanyuka kwa juu hivi.
Aye baba wewe. Baba yule Libase.
Anapiga mbali.
Sasa hivi kimya, waongei tena kama walivyokuwa wanaongea mwanzo. Mbona waongei sasa? Ile ndio dawa sasa.
Ile ndo dawa.
Ye kamba. Ye kamba.
Ni kama kuna mchezaji sijasikia kabisa.
Uona sasa hivi wanaongea ule ujinga wa mwanzo. Unaona sasa hivi wanaongea. Sasa ile ndio dawa.
Alafu jana ila Miraji, lile goli la pili Miraji tulizungumza kiufundi zaidi.
Ile ndio dawa.
Ile pasi achana na goli lenyewe kwanza.
Zile pasi duniani wanapigaga watu wachache sana. Afrika anapiga JJ Okocha. Ile pasi.
Zile pasi za kisigino hizi.
Ehe. Ukienda Amerika unamkuta Ronaldinho Gaucho anapiga ile pasi.
Ndio anapiga zile.
Sijui unanielewa? Ukija huku Ulaya, ukizungumzia Ulaya, Europe huku Ulaya huku.
Europe yenyewe.
Ulaya ile pasi anapiga nani ile? Ah! Ulaya tutafute sana.
Wakutafuta. Kama Ulaya hakuna vipaji.
Eh?
Ulaya hakuna vipaji.
Ulaya shida yao bwana, nao wagumu sana.
Wagumu wagumu mno.
Yaani Ulaya tutafute sana.
Yaani kilinyanyuliwa kitu hivi. Kilinyanyuliwa kitu hivi.
Ulaya tutafute, lakini ukienda Amerika na Afrika utafuti.
Miraji, nimemwangalia Ino. Ukimwangalia vizuri ni kama ana umavambo fulani hivi.
Nikwambie kitu kimoja Chagamba. Mimi nakwambia kitu kimoja.
Ndio.
Umemwona Alassane Kante. Alassane Kante akirudi kwenye ubora wake ule ambao alikuwa anatupa kuna kipindi fulani hapa, nakumbuka eh?
Ndio. Ndio.
Alitupa sana kuna kipindi fulani Alassane Kante hapa.
Kabla hamjarudi kimataifa ile.
Kabla tujarudi kimataifa tukasema huu mwamba akiwa na mwendelezo mzuri huyu itakuwa balaa. Akipatikana Alassane Kante yule tunayomzungumzia Chagamba, haki lillahi nakwambia. Sasa Simba ndio utaiona inacheza staili gani. Haki ya Mungu nakwambia Chagamba.
Sasa ile Simba
Umemwona ile Ino? Yule sio namba 8.
ile 10
Yaani yule sio namba 8. Yaani panapoelekea yule Chama atakuja kushika viatu, aidha kwa Morris Abrahamu au kwa Ino. Akipatikana namba 8 aliyokuwa mzuri, yaani yule Alassane Kante akirudi kwenye ubora wake, mimi nakwambia Chama anashika viatu.
Kweli?
Haki lillahi. Meza maneno yangu mimi afu utakumbuka.
Chama kwa Ino anaweza kashika viatu.
Sio kwa Ino. Yaani umemwona Morris Abrahamu? Morris Abrahamu unamuona achezi vizuri kwa sababu Chagamba, yaani ule namba 10 umemkaa sana. Ndio maana pale kati anashindwa kufanya majukumu ambayo ya namba 8.
Ni namba 8.
Ndio sasa Alassane Kante akiwa kwenye ubora wake anakufanyia yote.
Akachukua 8 yake.
Anatoa mipira kwa wakati, anajua kabisa hapa nisogee, hapa nisogee. Alassane Kante hivyo vyote anafanya. Umeona akiwa kwenye ule ubora. Umeona? Lakini hao wengine wote anajaribu.
Ndio. Hao wanajaribu.
Ino anamjaribu. Umeona bwa mdogo anamjaribu, Morris Abrahamu yeye anamjaribu, bado hajapata ile tiba. Na tiba vipi kwenye style ya uchezaji? Unamruhusu vipi Aura kwa wakati gani? Umeona unampa pasi gani? Umeona
Akiwa wapi?
unampa pasi ya kutanua uwanja, unampa pasi ya kufinya uwanja. Ndefu au fupi? Umeona? Yaani wewe ndio una control wale wote wanne mbele pale. Unamcontrol Selemani Mwalimu, unamcontrol Chama, unamcontrol Aura, unamcontrol Libase.
Wiga zako mbili. Jukumu zito.
Usijuelewa. Sasa Morris Abrahamu anashindwa kufanya.
Ndio.
Ndio maana ukimwangalia Morris Abrahamu mbali aliyokuwa na wewe na Yusuf Kagoma, unaona kabisa ili pengo kama unapata timu inapitia kati. Baba, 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 baba iko kiama.
Wanapita muda wote, muda wote. Wanapita hapa tu.
KMC walipiga mbili tu kama unakumbuka.
Wakapita.
Walipiga mbili zote wameshindwa kufanya utulivu. Mmoja jamaa sijui alitaka kufungaje mpira ukamgonga kwenye paja.
Kamgonga ukaondoka.
Mwingine tayari Lucien Delok kashakubali kaeka hapa, Abeli akaibia. Mpira una spidi. Afu angalia ile mipira yote ilitokea wapi?
Pale pale.
Angalia lile gepu lilikuwaje. Maona sasa ile gepu halionekani kwa sababu tuna mbili tunaimba.
Na KMC.
Na maneno tunapitiliza, tunaitaka dabi, tunatakiwa tuiangalie timu yetu na mapungufu wapi mpaka tuitake dabi.
Sasa Miraji ngoja. Kabla tujaenda kwenye dabi Miraji, tuzungumzie kitu ambacho jana nimekiona. Jana nimemuona Semfuko kwa utulivu kabisa. Kwa Mtulivu. Ana ubusketi fulani.
Yule Sergio Busquets
Yaani anatoa
au mwite Michael Tanati.
Anatoa, anaiomba, afu anasogea kwenye eneo.
Wa mdogo ajitambue kidogo tu. Mimi nashangaa kwa nini anakuwa mnyonge na kata alipotokea endo vitu vipo. Inakuwaje anacheza Morris Abraham wakati yeye ndo mwenyewe? Morris Abraham asogezwe juu. Yule kweli katokea Tanga yule. Hebu bwana, mimi nitaongea na Manu Kiungo au na nani?
Anaweza kasoa Tanga.
Au na Mikidadi Omari Mikidadi. Nitaongea kama sio Manu Kiungo, Mikidadi Omari Mikidadi aniambie yule kweli uzao wa Tanga.
Mbona kama
mbona mnyonge?
Hayajui yale mambo.
We vitu tunavikosa hivi inakuwaje? Semfuko pale ukimpata pale ndio utaiona Simba inaendaje au kwenye ule ubora wake. Kwa sababu Semfuko anazo zile pasi ninazokwambia. Anakupa fupi, anakupa ndefu. Alafu ana asili ya uchangamfu. Unajua Chagamba, kwenye mchezo wa mpira kote duniani 6 na 8 watakiwa waendane hivi. Umeona hivi?
Wasipishane sana.
Lakini mwangalie Morris Abraham na Yusuf Kagoma hivi.
Wameachia.
Yaani Hakuna mpira.
kama timu mbili tofauti.
Kwa sababu hata kwenye swala la ukabaji hamwezi kutumana. Sasa hapo mnatumana vipi?
Ngumu.
Kwa sababu kuna kipindi umeona namba 6 anaweza akaja namba 8. Umeona? Ushanaelewa? Namba 8 akarudi kwenye 8 yake, 6 akarudi kwenye 6 yake. Maana yake nazungumzia yule anapokuwa na mpira anaweza akasogea yeye mwenzake akarudi kukava hapo. Lakini Morris Abraham kila anapokuwa na mpira yeye namba 10.
Bado yani anatamani kucheza eneo la namba
10. Hatari. Sasa wapo wachezaji mimi nakwambia watapoteza namba pale. Yaani Kante akirudi kwenye ubora wake, Wilson Nangu akirudi mapema.
Ndio.
Umeona? Kasari akirudi mapema. Hao wachezaji watatu mimi nakwambia wote wanatoka pale.
Lakini Miraji, tuzungumze sasa. Ndio jana mmemfunga KMC goli 2. Timu ambayo imeshikilia tebo hivi. Mnataka dabi isogezwe karibu kweli?
Cha kwanza kabla tujafika kwenye dabi tunatakiwa tuangalie timu yetu ina mapungufu sehemu gani. Chagamba, mimi siwezi kulaumu kwa nini tumemfunga KMC goli 2. Kwa sababu Chagamba, ukiangalia Steve Barker, Chagamba hata ile first 11 yake bado hajaipata. Kwa sababu unajua tuna wachezaji wengi majeraha, alafu tuna wachezaji wengi wamefungiwa. Sijui unanielewa? Ndio maana unakuta kuna baadhi ya vitu anajaribu jaribu. Sasa tunapoitaka dabi lazima tuangalie timu yetu. Umeona kweli imeunganika?
Iko tayari kwa ajili ya
timu yetu kweli na first 11 ipo tayari kwa dabi. Na tunajua dabi ni mchezo tofauti kabisa. Unaweza kumwona yule Morris Abraham mchezo wa dabi ndo akaja kwa man of the match.
Ambaye unamuona kwa KMC.
Kacheza ovyo. Alafu kaja kushangaa dabi akaja kucheza vizuri. Hiyo ndo dabi. Dabi inakuwa na maandalizi ya kipekee sana. Kwa hiyo ukiingia kwenye utani tunastahili kuitaka dabi kwa sababu lazima tuchangamshe. Umeona? Lazima tuchangamshe ligi kwa maneno. Wewe umesikia Ulaya huko? Ulaya wenyewe wanakuambia baada ya Manchester United kushinda michezo 4, ladha ya ligi ya Uingereza imerudi.
Ladha imerudi.
Ladha ile kejeli, watu sasa kupenda mpira mtaani, glory glory, yale masongi imezidi. Sasa sisi mashabiki wa Simba, umeona? Kufika hatua kusema tunaitaka dabi, wewe weka sehemu ya utani. Lakini
so serious. Yaani kumbe hamko serious.
Weka sehemu ya utani, yani tunachangamsha.
Lakini sio kama mko serious.
Yaani tunachangamsha.
Maana Yanga
yani kama sasa hivi mashabiki wa Simba tunavyosema Yanga afuzu na tunavotoa fakti zetu. Alafu siku akija kufuzu wala usirudishe zile risiti. Simama kwenye utani Kwanza hakuna mshabiki wa Simba akaiombea mema Yanga.
kwanza.
Tutauongea uhalisia, Yanga hapa bora, hapa sio bora. Umeona, lakini moyoni tunahitaji wote tufanane kwa sababu ndio maisha ambayo tulokulia.
Fanane fanane.
Tufanane fanane, ndio maana tunaitana kula na doto. Lakini kwenye uhalisia tunaongea uhalisia. Chagamba, hapa Yanga hatari. Hapa hatari. Hapa hatari. Ushanielewa Chagamba? Sasa ukiangalia kipindi cha pili alivyoingia Ino, kuna somo kubwa sana akaenda kumpa Morris Abraham yule anaopata nafasi anaoanza.
Lipi hilo Miraji?
Mwangalie Ino akiwa na mpira. Umeona? Angalia Ino akiwa na mpira. Ukija kuangalia ni jinsi ya usogeaji wake, unaona kweli hapa anatakiwa asogee. Ukiangalia jinsi anavyopiga pasi hata kama hajasogea, unaona kweli ni sahihi hapa apige pasi asisogee. Sasa yule mchezaji kama unaenda kumweka namba 10, Chagamba, yapo magoli kuna watu watafunga na kifua pale.
Funga na kifua.
Yani unasimama tu mpira unakuja unakugonga kamba. Kwa sababu anajua mpira ni upeleke wapi na wakati gani. Ndio maana nikakwambia aje Chagamba, kama tunapata namba 8 iliyokopo yani yenyewe kama Kante akirudi. Mimi nakwambia Chagamba, haki lillahi, niamini mimi maneno yangu. Chama anashika viatu.
Chama anashika viatu.
Chama anashika viatu. Labda yatokea kutokea. Si ushajua hayo?
Nishajua tayari.
Lakini twende tukashindane ubora. Chama anashika viatu.
Yaani kwamba jamani mimi nasubiri.
Oya, yule jamaa mimi anachonifurahisha anajua wakati gani nimpe mara moja maiki, wakati gani nisimpe mara moja wa maiki. Yule
Balaa
balaa yule mwamba. Sasa ukiangalia Libasa anavyokimbia, yule kila muda atakuwa na mruhusu.
Lakini Miraji
ukimwangalia Aura anavyokimbia, kila muda atakuwa na mruhusu. Alafu mwangalie jana Selemani Mwalimu alivyokuwa na kiwango bora. Mwangalie jana Selemani Mwalimu ndio yule sisi tunaimtaka. Tunavomchana sio kama tumpendi, tunamkumbusha majukumu yake. Kwani anavyochukua mshahara si anatuambia?
Kama huwa atakwambia mara moja Asemi.
nishachukua anatuambia. Sasa sisi tunamkumbusha majukumu yake kwa sababu tunajua kazi yake. Mwangalie jana Selemani Mwalimu, ukimwangalia kimbali akitokea pembeni unaweza akasema TNN. Ana vitu fulani hivi.
Mpaka ndugu yako kashtuka sasa leo.
Kuna vitu fulani alikuwa anafanya kama chogo. TNL akitokea pembeni ana hatari, akitokea kati ana hatari. Shida yake on target tu.
Kupiga on target.
Yaani akipiga on target tu yule mwamba. Mimi nakwambia Chagamba, unaweza kuja kushangaa Soa anarudi yule ana goli 6 au 7.
Lakini Miraji, hebu tuzungumze kitu kimoja. Mwenendo wa KMC toka ligi inaanza mpaka leo, mbona mimi kama naanza kuwatabiria mabaya? Mbona una point 8?
Dalili ya mvua mawingu.
Point 8 tu Miraji.
Dalili ya mvua Dalili ya mvua mawingu.
mawingu. Kama ule uwanja anaweza akachua mtu kwenye ligi kuu.
Dalili ya mvua mawingu. Yaani unachokitabiri wewe kinawezekana. Kwa sababu si unauona uhalisia. Sasa ile jana ndo wamejitahidi. Jana wamejitahidi, ndio vile jana unaona wamejitahidi. Wametupa mechi fulani ambayo kujua baadhi ya maeneo kuna wachezaji wetu kidogo na mapungufu. Jana ndo wamejitahidi. Shanaelewa?
Yaani bado wamekuruhusu nyinyi muone madhaifu ya wachezaji.
Yaani jana jinsi walivyokuwa na kaba, kuna vitu fulani ukituliza akili unaiona Simba. Lakini tunapoelekea baadhi ya wachezaji wakirudi wakijitambua, mimi nakwambia Chagamba, Steve Barker ataitengeneza Simba ya hatari sana. Yaani kwa sababu ana mapungufu sehemu chache sana. Pungufu la kwanza anamtafuta yule kiungo, umeona, ambaye anaweza kucheza kama Ino Luemba. Maana yake anaweza akatoa pasi kwa wakati ya kukimbia, anaweza kutoa pasi kwa wakati ambayo wala ikimbii.
Ndio.
Sasa vitu hivyo ule Kante akiwa kwenye ubora anakupa.
Lakini Miraji ya kumtoa Chama.
Sijui unanielewa sasa wewe Chagamba, wewe Chagamba. Mimi nakwambia ukweli Chagamba, mwangalie ule Ino anavyocheza.
Sawa, lakini ndo amtoe Chama.
Alafu mwangalie sasa hivi Chama. Mimi nakwambiaje? Yaani Chagamba, wewe subiri pale kati pale, Kante aje kwenye ubora. Alafu sasa siku yule Steve Barker kama vile kakosea, Ino kaanze namba 10. Hiyo mechi utairudia hata siku 7.
Arudie mechi siku 7.
Nakwambia hata siku 7 utairudia. Wewe umemuona vizuri yule Ino?
Mimi nimeona tu anampa mtu anaitafuta mahali tena. Kama una pa kupeleka nirudishie kwanza.
Wewe umemwona vizuri yule Ino?
Nimemuona. Lakini Chama na vitu vyake jana kuna vitu atakufanya kwenye box pale.
Nani?
Chama.
Chama. Chama vile kawaida, ila mimi ninachozungumzia mimi, Chama sasa hivi kuna kitu bado. Bado. Yaani kuna kitu fulani anataka kukifanya lakini bado. Lakini iko kitu Ino anakifanya. Yaani iko kitu Ino anakifanya.
Ila Chama sasa hivi akifanyi.
Bado akifanyi. Ndio maana nakwambiaje kwa sasa hivi hali iliyokuwepo. Kante kama anapata nafasi anarudi kwenye ubora, Chama anashika viatu.
So mchezo.
Mimi nakwambia winga unampa Libasa, winga unampa Aura. Alafu pale namba 10 pale unampa Ino. Alafu pale mbele hata nisimame mimi mara moja. Tunaokota. Tunaokota huo Oya, huo ugali moto mboga moto.
unafungia kifua. Hatari.
Pembeni speed kati, alafu kote kuna akili. Hao wote wanamiliki mpira, alafu wote wana maamuzi. Oya, yule Ino anapiga wewe. Wewe. Yule si kwa sababu ipo chini sana.
Kwa sababu iko mbali na goli.
Subiri asogee juu uone yule. Alafu ule on target ni yenyewe. Wewe ushawahi kumshuhudia Guti?
Huyo nimemkuta kwenye game tu.
Guti umemshuhudia?
Kwenye game.
Umemshuhudia Guti?
Sijamuona.
Hujamuona live. Sasa nenda kamrudie Guti kipindi chini hapa na mtu mmoja anaitwa Lidondo, alafu nenda kamwangalie Ino. Wakiwa tofauti rangi na mabala, njoo chukue teni.
Wakiwa tofauti.
Yaani tofauti wao utakupa rangi na mabara. Ile Amerika huyu mweupe. Umeona? Guti wa Ulaya.
Sio Netherlands.
Guti wa Ulaya. Si ndio Ulaya hiyo?
Ah, okay, sawa.
Umeona huyu Mwafrika.
Ndio.
Sijui unanielewa. Tofauti itakuwa hivyo.
Mkongomani.
Tofauti lakini kwenye kiwango nenda kaangalie.
Itakuwa hivyo. Ah, Miraji bwana. Ndio maana tunasemaga Simba ikifanya vizuri kama wanachanganyikiwa hivi.
Hapana Chagamba.
Guti na hilo.
Mbona? Hey! Sasa unachobisha nini?
Kweli Miraji.
Nenda kamwangalie Guti wa Real Madrid.
Ah, wala Miraji sikubali.
Chini anafanywa shughuli zake pale na makelele. Umeona analidondo afu kuna yeye kuna Raul Gonzalez. Afu kamwangalie Guti, ukishamwona afu pembeni na mtu mmoja anaitwa Steve McManaman. Afu kamwangalie Guti, alafu njoo utoe tofauti na Ino. Tofauti utazitoa mbili tu, yule mtu wa Ulaya na mweupe. Huyu Afrika ni mweusi.
Miraji tusubiri mcheze na Pamba kwanza Miraji, sisifie sana.
Pamba kwao hiyo mechi dume hiyo.
Na Pamba sasa hivi wanavyocheza Miraji.
Wana matokeo mazuri, alafu ile kocha Baraza anabisha.
Achana na kubisha Miraji. Wale unajua wanacheza kitimu sasa hivi Miraji.
Ukiacha kitimu Pamba akiwa kwao wagumu. Tunaenda kwao eh? Hiyo mechi ngumu, mechi ngumu mno.
Mwanza hiyo hatari.
Hiyo mechi ngumu mno Chagamba. Hiyo mechi haiwezi kuamuliwa na goli tatu.
Hawezi kuamuliwa na goli tatu.
Haiwezi kuamuliwa na goli tatu. Hiyo mechi nishaitabiri leo.
Chache.
Inaweza kaamuliwa kwa goli moja au mbili.
Ila muangalie tu pale kwenye wakubwa huwa wanakufa.
Na tupishane kweli. Chagamba hakuna sehemu si pa kujifichia zaidi ya NBC na CRDB. Viongozi wanatakiwa watambue, wachezaji wanatakiwa watambue. Umeona jana mapungufu ya timu yetu nimekutajia. Umeona pale kati Morris Abraham hajui wakati gani.
Lakini watu wajue kwamba ndio sehemu ya kujifichia kwa hivi.
Lakini kitu ambacho mimi ninachojivunia Simba kuna wachezaji ambao wanaweza kaamua mechi kwa binafsi. Ukimwangalia Libasse magoli mawili sasa hivi anafunga. Yaani kwa uwezo wake binafsi. Umeona? Yaani ukimwona yule Libasse anakurudisha nyuma kidogo kipindi Arjen Robben anacheza.
Miraji.
Umemwona Robben? Umemwona Robben? Robben anapiga kushoto anatokea kulia. Ndio Libasse.
Sawa.
Anapiga kushoto anatokea kulia. Na magoli yote kafunga staili ile ile. Bado hajafika level ya Robben, lakini
Hapa sawa. Namna ya uchezaji.
yani namna anavyofunga yale magoli sio uchezaji. Uchezaji Robben alikuwa anatisha sana. Yaani jinsi anavyofunga yale magoli.
Kama Robben.
Kama Robben magoli yake. Yaani yale nazungumzia anatokea kulia anafunga kushoto. Robben ndio alikuwa hivyo hivyo.
Ndio.
Anafunga ndani anafunga nje.
Ndio.
Ana magoli mawili sasa hivi yule mdogo kafunga nje ya 18.
Yote nje ya 18.
Umeona na Robben nenda kamkague magoli hayo anayo mengi mno.
Ya nje ya 18.
Ya nje ya 18 alafu akiwa anatokea pembeni maana yake anakuleta ndani alafu anapiga na yule ndio hivyo hivyo. Anakutoa pembeni anakuleta ndani anapiga. Sasa wachezaji kama wale Chagamba, yani muda wote anakupa matokeo.
Kwa sababu anapiga on target afu sehemu yoyote ile.
Anapiga on target afu sehemu yote. Lile goli la pili mimi nakwambia Chagamba, ukirudia vizuri unaweza ukamlaumu kipa KMC. Lakini ukituliza akili huwezi ukamlaumu kipa KMC.
Ile si imedunda ile.
Kwa sababu acha kudunda alizibwa.
Ah, ameshtuka mali hapa.
Ule goli kama lile salifungwaga Van der Sar mechi ya fainali na nani? Na Barcelona. Van der Sar anamwambia Leo Fred nani na Vidi kisogeni mbele.
Sogeni mbele.
Wanamwambia mbele hapaendeki wewe. Wewe unaendaje mbele kule? Kila tukienda anaturudisha. Tunafanyaje? Akaja kufungwa goli kama lile pale, mpira kuja kustukia hapa huu.
Huu hapa huu.
Jamani mimi sioni, mpo karibu sana, mpira atakiwa ni uone hapa endeki baba.
Uko ndo kugumu bwana, tukae huko.
Ferguson akaona pabaya, bwana mimi basi.
Na achana mpira.
Mpira lishabadilika.
Mke wangu kanizuia kujihusisha na mpira.
Sijui unanielewa. Sasa lile goli ukirudia vizuri unaweza kumlaumu kipa KMC. Lakini ukirudia vizuri zaidi na ukituliza akili huwezi ukamlaumu. Alizibwa.
Afu mali hapa ghafla ikadunda.
Hapo kaja kustukia mpira alafu mpira ukadunda, kakosa timing. Kamba. Sasa wachezaji kama wale Chagamba, yani kuna kitu wanakujengea kwenye moyo wako. Kama muda wote wanaweza wakakupa kitu. Ushanielewa? Kwa hiyo Chagamba, timu yetu kupitiliza kusema tunaitaka dabi, tunasimama kwenye ushabiki.
Uongo.
Lakini ukiangalia kwenye uhalisia bado tuna mapungufu fulani. Lakini aliyomleta Kibabage, Mwenyezi Mungu anamuona. Mwenyezi Mungu anamuona.
Umeridhika.
Kibabage simdai.
Yule adai.
Kibabage? Simdai.
Na risiti ishakata.
Simdai. Ila Shomari Kapombe anatakiwa amwachie nafasi kidogo Duchu.
Sasa Duchu mwenyewe si akiachiwa ndo yule pale.
Amwachie kidogo nafasi Duchu. Yaani vidagaa kama vile amwachie. Mechi kama Pamba hiyo kubwa ndo anakaa mwenyewe mkongwe. Mechi ya nyumbani ya KMC ile dogo, chukua kidagaa iko. Lakini kama kila mechi anahitaji yeye, Shomari Kapombe Shomari Kapombe atakosa mwendelezo mzuri hata kwenye ligi, maanake atakosa mapumziko.
Mpaka kocha ajiridhishe nani anaanza.
Ya, atakosa mapumziko. Vidagaa mwachie Duchu.
Bwana Kapombe vidagaa mwachie mdogo wako Duchu ili naye azidi kupumzisha ukafanye kile ambacho wanakifanya siku zote. Bwana, shukrani sana kwa kutufuatilia.
Anasema yeye anasema kuanza kwake ligi tarehe 1 tukipata matokeo yaliokuwa mazuri. Yaani kaongea mpira sana. Unajua Mikidadi mpira kacheza eh? Unalielewa tena kwenye kiwango kikubwa tu.
Kule kule. Ndio.
Ushanielewa? Na hata akiongea mpira unaona kweli huyu kastahili kuipenda Simba. Unajua mashabiki wengi wa Simba mpira wanajua. Ila sasa hivi tunakosa, umeona ile focus yetu ya mpira kwa sababu matokeo yashatuvuruga. Yanga kwa bingwa kutupiga mara 6. Kidogo kama tumeyumba hivi kama pagali fulani hivi. Sio, unanielewa? Mikidadi anakwambia hivi. Mara moja tukiwa tuna mfululizo wa matokeo mpaka mechi yetu ya tarehe 1 na Yanga. Yaani anazungumzia pointi 3. 90% ya mechi tunaenda kushinda. Lakini kama tutakuwa tuna matokeo ya kusuasua, leo mara tumesuluhu, kesho tumesuluhu tena, mara tumeshinda, anakwambia mechi ya tarehe 1 tunaweza tukapoteza.
Leo ipo, kesho haipo.
Umeona mtu wa mpira? Maana yake focus ya kushinda rahisi timu kutengenezeka.
Na inakuwa inaimarika.
Umeona, na timu inaimarika, alafu mnakopo na focus ya ushindi.
Wanasema winning mentality.
Ya, ushanielewa.
Ndio.
Sasa mtu wa mpira anaongea mpira. Unaona Mikidadi mpira kacheza.
Japo kimataifa alisema kwamba kila mmoja atafute frame ya kuuza jinzi, watu waanze kuuza mapema.
Sasa si ndo tunarudi pale pale, kula kula na Doto. Maisha yetu tunafanana. Tunaongea ukweli pale panapohitajika ukweli. Lakini kiukweli hatuwezi kumwombea dua la kheri Yanga.
Hiyo ni maamuzi yake yeye.
Lakini Yanga atapojiombea mwenyewe, ataposhinda, sisi tutasimama Yanga wapi alikuwa bora. Ndio maana mimi mpaka leo hii, mimi ukiniambia Yanga kashatoka kwenye lile kundi, mimi nakukatalia.
Miraji,
Haki ya Mungu, mimi hapa kwenye moyo wangu, wallahi wa billahi, Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi.
wewe unaamini hajatoka?
Mimi naamini kama kuna maajabu yanaweza kwenda kutokea.
Haya, tusubiri tuyaone.
Unafikiri?
Sawa.
Hey. Wale ukiona wamekaa sana kimya. Hey, hey.
Wana jambo lao.
Yaani ukiona mechi Yanga wanapiga sana kelele. Baba, hiyo mechi kukula, anyway, kula kidali.
Kama ile ya msiaja ile.
Ukiona Yanga anapiga sana kelele kama alivyokuwa anaenda FAR Rabat, kule Suluhu tunampasua, kula kidali. Lakini ukiona mechi Yanga wametulia, hiyo iogope hiyo. Hata ile mechi ambayo tunakula goli 5 ile dabi ile. Unajua tulitamba sisi ile.
Walikaa kimya mno. Mno.
Na ile mvua ilivyokuja, washaingia kama kawaida yetu. Si unajua sisi mvua ikinyesha, wao walikaa kimya, kumbe wanajua kinachotokea.
Ndio bahati.
Wakataka kutupa lungu tano pale. Unakumbuka?
Naikumbuka.
Mpaka Haji Manara mvua ilivyozidi, Haji Manara kuna kitu fulani aliandika kama mechi igeilishwe hivi. Tukasema anakimbia Manara, anaogopa.
Wanataka kuondoka hawa.
Unakumbuka eh? Unakumbuka? Wao wakatulia lungu tano.
Alafu mwisho wa siku
Ushaelewa sasa? Wewe ukiona Yanga wametulia kama hivi, wewe kuwa na tahadhari.
wana jambo lao.
Kuwa na tahadhari Chagamba. Alafu kitu kingine Chagamba. Alafu kuna kitu kimoja jana nilikiongea. Umeona? Alafu sikukukifuatilia. Unakumbuka juzi kuna sheria CAF hapa zilibadilika, mojawapo ya usajili.
Ndio.
Mchezaji akitoka huku dirisha dogo, na vilabu sasa hivi kila hatua vipewe hela.
Anaweza akaenda kucheza. Ndio.
Kumbe hata ile sheria nayo ile ya goli nayo ilivunjwa.
Ile ya goli ilivunjwa. Kwa ile goli moja ile ambayo FAR Rabat alitakiwa kulipata kule.
Ile nayo imevunjwa sasa hivi inakopo pale pale kwenye aggregate mwenye magoli mengi.
Kwa hiyo mwenye magoli mengi sasa ya jumla.
Maana yake kwa mfano na magoli 5, mimi na 3, yanatolewa kufungwa, nani bado ana magoli mengi. Ile kumbe juzi ilitolewa. Mchambuzi mkubwa sana aliniendea hewani. Mara moja hiyo imetolewa juzi. Baada hizi sheria hizi nayo akaenda kuigusa.
Kubadilishwa. Ndio.
Wakaona hii italeta madhara mbele, afu nafasi yake haitokuwa na heshima mwenye magoli mengi. Kwa hiyo nayo ile imetolewa. Kwa hiyo Yanga bado ana faida.
Okay. Sasa hapa nakubaliana nawe kwamba nafasi imeongezeka kuwa kubwa.
Nafasi imeongezeka, maana yake Yanga sasa hivi anaomba yeye awe na wingi tu wa magoli. Lakini mimi nakwambia ukweli Chagamba, Yanga wanapambana kweli kushinda, ingawa hawana namba mzuri, kwa sababu kwenye michezo 5 kashinda goli 2 yule.
Goli mbili, hapa anatakiwa ashinde goli kuanzia tatu.
Maana yake anataka ashinde goli 3 afu ule mwenzake aombe apigwe hata goli 1. Shansoma au kama 2-1. Umeona, au 3-1. Sijui unanielewa. Chagamba kwa jinsi anavyopambana, wala tusimalize maneno.
Wala mimi sitii neno hapo. Shukrani kwa kutufuatilia.